Baby. Yaani katika siku ambazo nimeenjoy leo. Yaani leo umenipa furaha. Leo umenipa furaha. Yaani kuna sometime mpaka nilikuwa nahisi kama hivi nipo kwenye kona ya yaani sio yaani kama nimebebwa hivi. Niko juu. Wanaume na wambea. Yaani leo nimeenjoy, ile kuenjoy. Yaani sometimes nilikuwa najihisi kama niko juu, yaani kama napaa, yaani kama nipo kama ni gari nipo kwenye kona. Yaani maana nipo yaani kwenye kona. Yaani nimejikuta kama nipo kwenye dunia nyingine, si dunia ya angani. Mpaka sometimes najihisi kama ndio wakatuona wambea hapa. Ma, mimi nikupromise. Sawa. Kwa nini kuahidi leo yote? Yaani yote. Yaani yote ndio kuahidi leo hii. Umeelewa? Yaani nakwambia yote nitakutendea. Kwanza cha kwanza pale kwenu pale, sawa? Si huwa kutoka kwenda sokoni wewe unaenda kwa mguu. Usafiri.
Ah,
Wallahi. Unajua sometimes
Ah, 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 ah.
nini?
Wewe si rafiki yangu wewe Komba wewe.
Kwa hiyo
Unafanya nini hapo gesi?
huyu ni mbea. Ni mbea. Yaani katika wambea ni mbea huyu.
Wapi wewe? Yaani wewe umeacha mke nyumbani? Eh? Wewe umeacha mke nyumbani wewe?
mai,
Huyu ni mbea.
Ah, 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 ah. Yaani siamini kabisa.
Huyu ni mbea huyu. Yaani
Mbea nini? Wewe si una mke wewe?
kwa hiyo
Sio kwa hiyo, yaani wewe na gesti wapi na wapi?
sasa wewe kumbe umeoa afu labda mimi nitakuoa tu ndio ufanye nini? Kumbe umeoa mwanamke unamsingizia hivi.
baby nakwambia huyu ni mbea, huyu ni muongo, huyu ni mnafiki.
Unataka kunisingizia nini?
Wewe ni rafiki yangu, mimi
Huyu ni muongo.
Ah, hapana.
mnafiki wapi rafiki?
Rafiki wa nani?
Hapana, haiwezekani wewe
Wewe sio rafiki yangu wewe.
Wapi?
kusingizia kwamba umeoa wakati wewe hujaoa. Kwani umeoa hapo unanidanganya mimi?
Wewe mimi hatuna urafiki na huyu.
Dada, anakudanganya huyu, ana mke kabisa nyumbani.
Sasa kwani unanidanganya mimi?
Sasa wewe nini sasa wewe mimi wapi na mke wapi?
Sasa wewe Komba
Wewe
Acha hiyo.
unachezea
kwanza njoo njoo njoo.
Ah, nini?
akili yangu wewe Komba wewe.
Nini?
Mimi si mimi wewe mimi na mke wapi?
Nini? Utanitaje kijeshi hivyo wakati mimi rafiki yako?
Kwanza mimi unanijua.
Sikujui wewe. Wewe si rafiki yangu
Baby
Kumbe ndio
wewe.
huyu ni
Wewe sio Komba wewe.
umalaya.
muongo, achana naye baby huyu ni muongo.
Ndio umalaya wako huo.
Hamna, huyu ni muongo baby, achana naye.
Ndio umalaya wako.
Huyu hata
Wewe sio Komba wewe.
Kwa hiyo yaani umekaa hapo unajua kunidanganya mimi.
usimsikilize baby. Ni muongo baby huyu, hata usimsikilize huyu.
Haya sawa, kama mimi dada unisikilizi mimi, lakini huyu najua kabisa huyu ana mke.
Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, sikiliza.
Usimsikilize baby.
Kuanzia saa hii dakika hii. Sitaki unitafute, sitaki nipigie simu. Hata ukinikuta barabarani.
Sikia nikwambie baby, huyu ni mbea huyu. Ah, usiwasikilize, huyu ni mbea huyu.
Ndio wako. Ndio wake ni nini?
Kwanza wewe
Yaani umesikia dada? Wewe dada, nisikilize mimi. Huyu ana mke amemwacha nyumbani. Hivi sasa nimetoka kwake.
wapi? Sehemu gani?
Si kwako.
Wewe unakufahamu kwangu wewe?
Ah ah, yaani wewe nisikufahamu kwako wewe.
Yaani haiwezekani utoke kwake kule akupata umeoa mwanamke wakati bado hujaoa, wakati umeoa.
Hapo. Ah, hapo.
Mimi huyu simfahamu huyu.
Sasa umekaa humu ndani unadanganya nitakuoa, nitakufanya nini, nitafunga harusi, kumbe unadanganya wewe.
Wewe ni rafiki yangu tu. Yaani haibadiliki kitu chochote.
Una lengo gani na mimi?
Wewe una mke.
Una lengo gani na mimi wewe?
Baby huyu ni muongo huyu.
Wewe ndio kuchezea hisia zangu wewe.
Baby huyu ni muongo baby, usimsikilize.
Wewe ndio kuchezea hisia zangu wewe.
Wewe bwana, wewe mshikaji vipi?
Yaani wewe haya mazingira niliyokukuta.
Wewe.
Haki ya Mungu.
Haisi unijibu vizuri.
Baby sikia nikwambie, baby sikia.
Unijibu vizuri. Uniambia nini wakati wewe umeoa? Niambie nini wewe?
Usimsikilize, usimsikilize wewe baby.
Niambie nini?
Sasa ndio tuanzie ndio
Wewe una mke wako pale nyumbani hapo unadanganya mimi.
Hakuna cha kusikiliza.
Utafunga harusi kama ndoa, kumbe unadanganya.
Wewe una mke.
sasa ndio nikusikilize sasa.
Usichezee hisia zangu wewe. Unachezea hisia, yaani unachezea hisia zangu wewe. Wewe.
Afu mshikaji wewe
Wewe.
Ah ah.
unanifahamu wewe?
Ah, hiyo inawezekana tu kula hapo yaani sasa sisi ngoja mbili tatu hapo sasa mnanichezea.
Sikufahamu kivipi? Ila kwamba una mke.
Niambie. Sasa sikiliza nikwambie. Dakika hii. Saa hii. Pigie simu, sitaki nitafute. Hata tukikutana njiani, pita kama vile unanijua sawa?
Sawa mama.
Kwanza dakika hii sitaki nitafute, sitaki nifanye nini? Wewe mpumbavu wewe.
Sawa, hamna shida. Hamna shida mama. Ah.
Yaani rafiki yangu wewe.
Na wewe rafiki yangu gani na wewe bana, mambo gani unafanya na wewe?
Ah, hakuna, wewe lazima nikuelekeze.
Kwanza wewe njoo hapa, njoo, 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 njoo. Hivi wewe, hivi ujiona njia zote za kupita huko? Ujiona moja ujue kupita njia hii.
Sasa rafiki yangu mimi nimekosea nini?
Sasa wewe
Ukuniambia sasa kwamba unaenda na demu
wewe.
Wewe umefurahi leo.
Rafiki yangu kweli sasa mwanangu.
Nimekula.
Unajua mzee wa Kimbembe yule. Eh?
Mimi namjua, yaani kule akiamsha tu yule shema akiliamsha.
Sasa sikia nikwambie mwanangu, kausha. Kausha mwanangu, kausha mwanangu. Yaani mwanangu acha na sawa.
Sawa. Fresh.
Wewe mimi yaani wewe na koo mwanangu, kwa na koo mwanangu.
Hamna shida, hamna shida.
Sasa mtu akiwa ndugu yangu hapo ungepita kama hujaniona.
Koo lipo hili hapa.
Kwa nini usingekausha tu ungepita ndugu yangu na wewe ungeniharibia pozi.
Sasa ningepita, wewe rafiki yangu nakujua. Wewe mimi nakujua mtoto wa mtu wa dogo dogo.
Sasa sehemu hizi ungepita ndugu yangu hizi. Yaani hata yaani ungenyamaza kimya rafiki yangu.
Kumbe unapenda toto hizi, unapenda kujificha.
Sikia. Wewe uchumi.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu sasa leo
Wewe uchune, kuwa na koo mwanaume, kuwa na koo mwanaume, hii kuwa na hiki.
sawa sasa libuku hapo alipo.
Buku wapi? Yaani unaona hapa mwenyewe nimechunwa. Kanichuna pesa hapa. Ni sasa 100 mfukoni. Sasa kama buku tena. Basi twende wewe, twende basi wewe.
Wapi we wapi na wewe?
Njoo. Twende wewe. Twende huko sasa wewe.
Twende tu, twende sasa hapa.
Ah, basi.
Unaelekea wapi?
Hapa naelekea nyumbani. Ila sasa mwanangu, rafiki yangu, rafiki yangu sio sawa.
Unaelekea nyumbani. Basi twende wote huko huko nyumbani.
Mimi kule nyumbani. Nimetoka jana. Kanifungia mlango toka jana niko ndani. Toka jana asubuhi niko ndani nakwambia.
Toka jana.
Kanikamua. Yaani nabaki mweupe.
Jamaa, rafiki yangu kumbe wewe ni hatari.
Yaani nabaki niko mweupe kanikamua ndugu yangu. Toka jana.
Kwa hiyo show umeanzia jana jioni mpaka sasa hivi.
Wewe mtoto huyu acha anapiga haya. Anajua. Nikasahau kwenda nyumbani.
Sasa rafiki yangu njaa.
Nikamsahau mama watoto.
Yaani njaa. Shemeji je,
Nikifika nyumbani na imani shemeji yako atakuja kupika chakula.
hujafanya mawasiliano naye?
Masema nini wewe toka jana wewe? Masema gani wewe twende bwana.
Kwa hiyo hujalala nyumbani.
Sasa umeanza kunichola.
Wewe rafiki yangu basi twende basi.
Umeanza kunichola.
Acha hizo tena.
Kwa kweli huyu mwanaume jamani, yaani toka jana ameondoka kaniachia majirani peke yangu sherehe ya mtoto. Atakuwa ameenda wapi huyu mwanaume jamani? Kwa kweli mimi ndio kuniachia majirani peke yangu kufanya sherehe ya mtoto kweli jamani? Hivi hii itakuwa ndoa gani? Eti jamani, itakuwa ndoa gani hii jamani? Bora kuishi peke yako tu kuliko kuishi na mwanaume. Kwa kweli mimi sherehe ya mtoto kumhudumia mtoto peke yangu yeye toka asubuhi ameniacha. Hajaniachia kitu chochote. Mimi ndo wa kuhangaika kutafuta hela kumhudumia mtoto mpaka kufanikisha hii sherehe. Alafu sijamuona sehemu yoyote mpaka saa hizi saa ngapi hajafika. Jamani, si bora kuishi peke yangu. Bora niishi peke yangu nirudi nyumbani kwa kuishi na mwanaume. Maisha gani haya jamani? Maisha gani ya kunyanyasika eti na mimi nadai nina mume. Nina mume kweli hapa? Kodi ya nyumba nalipa mimi mwenyewe, maisha nahudumia mimi mwenyewe, watoto wangu nawahudumia mimi mwenyewe. Angalia saa hizi nimejifungua mtoto wangu. Sherehe ya mtoto ni mimi mwenyewe nimehudumia. Jamani, bora niishi peke yangu niende tu nyumbani jamani, kuliko haya maisha ninayoishi haya jamani. Kila masaa yuko busy na simu zake, yuko busy na wanawake. Ukimwambia hiki haambiliki, ukimwambia hiki wewe naomba hiki hataki. Yuko busy na mambo yake tu. Bora niishi peke yangu.
Bwana, sawa, natangulia sasa ume.
Mjomba nakukubali mambo yako wewe. Mambo yako wewe.
Mambo gani tena wewe tu kuongeaje ndio wewe?
Tuko wawili hapa, kwani kuna shida gani?
Kumbuka ndio ndio tukizungumza tuongee masuala ya kule na ya kule ni ya kule kule na wewe.
Kwani tumefika nyumbani? Bado tu tujafika, bado ningefika hadi nyumbani.
Sasa unaongea unapiga baba tusikie huko ndani.
Twende basi. Twende. Twende sasa.
Oya, kumbuka mstafa tumekubaliana kwamba utasema kitu
Sasa shida nini mjomba? Mimi nimekubali kabisa, mimi umbea nilishaacha kabisa, nishaacha kabisa.
sasa sasa unaongea nini? Ya kule ya kule ya kule.
Twende bwana, twende na wewe.
Hapa hebu kwanza wewe huko kwako.
Shida gani wewe? Wewe jamaa wewe.
Hawa ndo kina
Hamna.
sijui kimetoka wapi.
Wewe nimekwambia hivi, sio kusema.
Sikioni.
Sisemi. Nini hawa?
Kimefika toka saa hizi ndio kinarudi.
Mke wangu.
We, tena ishi hapo hapo.
Nini mke wangu tena?
Umetoka wapi?
Mke wangu, kwani kuna shida gani?
We, ngoja kwanza niinuke.
Nini tatizo?
Toka asubuhi umetoka wapi?
Nani?
Yaani wewe mwanaume toka jana haupo hapa nyumbani.
Mama, kwanza shukuru nimekuja.
We, ukujua kusema ni sherehe ya watoto hapa nyumbani? Hujui kusema ni sherehe ya kumtoa mtoto humu ndani?
Nakumbuka vizuri.
Kwa hiyo umeniachia mimi na wajirani eti?
Nakumbuka vizuri. Mama, niliwekwa ndani.
Ndani?
Nilifungwa mama, shukuru nimekuja.
Ulifungwa nani? Ulikosea nini? Ulichofungwa.
Mama mama ya.
Hivi nyewe wanaume mkoje? Na unajua unaniachia majukumu mimi kweli, mume wangu unaniachia majukumu peke yangu. Kwa nini sasa? Hivi wewe mwanaume wa aina gani? Wewe mwanaume wa aina gani? Yaani mimi umeniachia majukumu peke yangu, umeniacha peke yangu, majirani ndo wananisaidia. Kwanza hujatoa hata 100. Unajua sisi tunakula nini na watoto hapa nyumbani?
Mama, tufanye basi yameisha hayo basi.
Yameisha, unajua mimi nakula nini? Basi ubaki peke yako, niondoke niende kwetu.
Mama, sasa unakuwa na ugomvi mama. Sasa nini tena?
Si ugomvi na aina gani? Mbona usielewe maana ya kuishi na mwanaume sasa?
Mama nimekuja sasa
Maisha gani hayo unanyia kodi ya nyumba wewe mwenyewe hivyo hivyo kila siku jitetea tetea tu, kila siku jitetee.
mama nimekuja mama sasa niaibisha rafiki yangu mama, rafiki yangu mama niaibisha mama.
Sasa kusema na kuaibisha, ni kweli ni kitu cha halisi hicho unachokifanya, sio vizuri.
Shemeji anachokiongea ni sahihi kabisa.
Na wewe umeanza. Na wewe utulie.
Nimeacha. Ah, nimetulia.
Shemeji ametoka wapi huyu mume wangu? Ametoka wapi?
Tulikuwa naye tu huko.
Mlikuwa wapi toka jana?
We
Eti shemu, jana mmetoka wapi? Toka asubuhi mwenzako huyu sijamuona.
Shem, yani tumetoka tu kwenye mihangaiko huko ya nani ya kupata riziki chochote kitu. Sa ndio hivyo.
Hizi kigani? Mbona hapa nyumbani pana sherehe na anajua toka kuna sherehe ya kumtoa huyu mtoto mtaani.
We, kuna sherehe Shem?
Kuna sherehe nilikuwa namtoa mtoto.
Rafiki yangu, yani we ni rafiki yangu kabisa kabisa, ni rafiki yangu, alafu unajua kabisa mimi ni rafiki yako wa karibu. Unashindwa kunishirikisha katika hii?
Na wewe mpaka ufahamu kila kitu na wewe cha ndani.
Ah, sasa kitu cha ndani ina maana hili jambo sio la muhimu kwangu. Ah, niambie kama sio jambo la muhimu kwangu ungesema.
Mke wangu naomba unisamehe bwana.
Nikusameheje wakati unajua ni huyu ni mtoto wetu. Kwa nini uniachie majukumu peke yangu?
Lakini Shem, msamehe tu, ni mambo ya kujichanganya tu. Si unajua tena?
Yaani kwanza hapo
Unajua shemu namtetea rafiki yako.
Hapana, lakini ni mambo ya kawaida haya Shem.
yaani hapo unaponiona hapa mke wangu hapa, yaani usingeniona hapa mke wangu. Yaani usingeniona.
Kuna nini?
Niliwekwa ndani jana, yaani toka asubuhi nimefungiwa lock up, nimefungiwa toka asubuhi we mpaka jioni, yaani mpaka usiku mida kama ya saa 3 asubuhi.
Msamehe tu Shem. Ni mambo ya harakati za hapa na pale. Si unajua tena sisi wanaume.
Mpaka leo asubuhi nilikuwa niko ndani.
Eh?
Leo mpaka asubuhi ndo unatoka saizi.
Toka ndio.
Kwa kosa gani uliofanya? Ndo mmepanga na rafiki yako kusema tukaende tumwambie tumefungwa.
Hapana Shem, hapana Shem. Msamehe tu ndugu yangu. Anajua amekosea.
Huyu ndugu wako ana mazoea shemu, ana mazoea sio mara moja.
Tunakosea sisi binadamu. Basi yaishe tu Shem. Yaishe.
Lakini mke wangu mama mengine ya kuongelea ndani ya mke wangu, masuala ya kuongelea nje hadi rafiki yangu zangu anaanza kuwa anajua mke wangu. Yes, mimi kwanza tungekaa ningekuelekeza hali halisi. Sijapenda na mimi mke wangu, sijapenda.
Haya shemu, karibu.
Ah, asante Shem.
Karibu shemu. Karibu ndani shemu.
Asante sana.
Ah, wewe ndani ya kai huyu.
Nawe karibu shemu.
Ah, wewe tukae hapa nje bwana.
Utaki niingie mimi huko.
Wewe bwana mbele tu kiti bwana.
Jamani, mkinafikia nje kweli?
Haya Shem.
Ah, wewe mletee tu kiti bwana.
Shemu, ingia ndani.
Nipe tu kiti Shem nikae nje hapa.
Wewe kaa hapa ukalisha.
Haya haya.
Eh.
Haya, sawa.
Mlete tu kiti akae. Alafu sasa tulia.
Sawa sawa.
Ule umbea wako.
Na mnaongea nini?
Ah, hamna mama.
Mbona kama mnaongea vitu hapa?
Hamna mama, hamna.
Asante, asante Shem. Asante.
Hamna.
Huyu bwana huyu anapenda story story huyu. Anapenda maneno kweli.
Utulie.
Sawa.
Hapa ni kwangu sasa, sio kwako.
Haya sawa sawa.
Na wewe unashinda mwenzako aingie ndani na wewe.
Acha na huyu rafiki yangu huyu kwa naye makini sana.
Amefanyaje?
Huyu ni mbaya, huyu ni mbaya.
Mbaya wakati mnashinda naye tu saizi ndio unasema mbaya.
Ni mbaya sana huyu. Anapiga umbe.
Umbea.
Mbe huyu. Chike, wewe usimwamini sana mambo yake huyu.
Ataniambia wewe subiri. Basi kama ni mbea ataniambia kwenye mmetoka.
Ah, hamna. Achana naye.
Wewe shemu.
Sawa.
Hizo unatumiaje?
Ah, natumia sana hizo Shem.
Sisi hutumii.
Leo. Ah, Shem, yani hapa umenipatia sana yani. Hapa umenipatia sana.
Ah, shemu.
Open ipo.
Okay na funguliaga tu meno shemeji yangu.
Haya haya. Vitu vyangu hivi. Yaani hivi ndio vitu vyangu.
Ningeshangaa aseme atumii huyo. Hey, anakunywa hizo. Hey, hey.
Inaonekana leo sherehe ya leo ilikuwa yani
Iko vizuri sana shemu. Nakwambia.
nahisi ningeenjoy zaidi ningekuwepo hapa toka muda.
Yaani
Sasa naishia kwenye masalia salia.
hata hivi kushukuru Mungu umezipata hata hizo mbili.
Hamna zilizobaki ndani humo.
Zimebaki mbili hizo hizo shemu.
Yaani kwa kweli hizi zitanikolea kweli hizi. Mimi napigaga 5.
Wewe kunywa kinywa hapo uende kwako. Maana sasa sio kahamia kule.
Sasa wewe bwana wewe. Endelea tu na maneno yako. Mi acha ninywe bia.
Sawa, kunywa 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 uende kwako.
Sasa umeanza unanifukuza pako.
Ah, hapana, sikufukuzi, maana mimi nakufahamu. Ukishakunywa pombe utahamia mwisho wake.
Ah, kwani kihamia kitu gani bwana? Kwani si hapa hata nikijua hapa nalala tu ni nyumbani.
Ulale wapi? Wapi ulale?
Ah, acha
We.
We shemu kunywa, muongo kunywa tu shemeji yangu.
kunibabaisha. Kwanza wewe. Maindi sana. Mambo unayofanya wewe. Ndio.
Anafanya mambo gani?
Hamna, achana naye tu shemeji. Ah, hapa mimi bia. Hivi chakula kipo shemeji?
Nini? Chakula.
Wewe achana, mimi naongea shemeji yangu vipi?
We mama ndo.
Eh.
Eh, njoo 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 ndani, njoo ndani. Ah, nichanganye huyu. Njoo ndani.
Ngoja nipike shemu.
Ah.
Wewe kwanza wewe jamaa wewe mambo yako wewe.
We. Wewe
Nasema mimi.
wewe.
Eh.
Hebu achana naye, njoo kuna ndani kwanza.
Ah.
Yaani pombe hii ingewahi mapema kwa afadhali.
Muda mwingine nakwambia kwamba yaani
Nani amekupa hiyo nani kilendi basi?
si ndani.
Ana kelele sana huyo.
Yaani tumeficha kilendi basi na unaenda kuchukua.
Wewe una kelele yanakuhusu masuala ya ndani na wewe.
Ah, achana.
Kwanza hivi hivi kwanza leo sema kwanza hivi.
Wewe utaki anijali shemeji yangu. Wewe vipi?
Mke wangu umempa bia mbili.
Ah,
Ninunue mimi wewe uje unywe tu kiela like.
Hapana, yani hapo ndo maisha
Umesha kunywa ulikotoka huko.
sawa sawa, yani hapo ndo maisha wa kila kitu. Huyu hapa bia.
Ah, naomba nirudishie ndio yako hapo na mimi nataka ninywe hapo hapo.
huyo anatakaga vya kupewa tu, anakuchukulia tu hata bila kuuliza.
Wewe yanakuhusu. Yanakuhusu masuala ya ndani.
Sasa useme anamuhusu bwana.
Sasa
Usingempa vile bia mbili huyu. Huyu na kitu chake ni cha maji huyu.
kwanza wewe jamaa wewe
Ah.
Eh?
nakumaindi sana wewe jamaa wewe. Mambo yako chenga tu.
We.
Ah,
Ah, mke wangu. Yaani mke wangu.
pombe ya leo tamu.
Yaani wewe kunywa pombe huko bwana wewe. Mimi nimekwambia huyu. Usio namba pombe. Yaani ni mbaya afu ni
Unasema nini wewe? Yaani kwamba shemeji yangu mimi asinijali. Nikifika hapa nyumbani basi fresh.
pombe punda moja inatosha, punda mbili zinaweza zinakuharibu kichwa.
Acha mimi wewe. Kwanza wewe kwanza wewe.
Umeona? Sio kwa sababu umemwona kijini.
Mambo yako wewe chenga.
Vipi lakini sherehe imeenda sawa. Safi kabisa.
Imeenda vizuri.
Mimi najua mke ni naye. Wewe jembe.
Shemu huyo jamaa huyo.
Wewe jembe. Una mudu.
Umeshaona eh?
Tusameane.
Una mudu wapi?
Wewe hivi yanakuhusu? Yanakuhusu.
Ah.
Ni mbea huyu. Ana mdomo huyu.
Hivi bia nyingine hamna shemu huko nyumbani?
Hivi nini?
Bia.
Hii nini?
Zibaki sasa mbili shemu.
Bia kama mke wangu.
Wewe tulia wewe. Wewe achana naye. Na hata ikopo usimpe.
Hapa inabidi nisile ninywe bia, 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 nakupenda bia.
Wewe hebu maliza basi uende basi bwana.
Kwanza wewe sehemu niliyokukuta wewe kwanza.
Wewe.
Sehemu.
Umeona pombe yako hiyo? Umeona pombe zako hizo?
Sehemu shemu.
Umeona pombe zako hizo?
Mbona siwaelewi?
Ah, mimi hujamsikia.
Chana naye huyu shemu.
Wewe pombe zako hizo.
Sasa unadhani mimi nitasema sasa? Mimi sisemi bwana. Ah, nishakwambia mimi nishachaga.
Wewe hebu kunywa pombe vizuri basi na wewe. Mbona kuna kwa hivyo na wewe lakini acha umbea umbea wako na wewe.
Nasema nini sasa? Mbona siwaelewi?
Ah, achana naye na wewe.
Huyu bwana huyu sehemu niliyomkuta bana. Ah, mimi sisemi lakini. Si ulisema nisiseme kwamba nakupa guest bwana.
Wewe, si umeniambia walikufunga
Wewe hujamsikia wewe mnafiki.
Ni amesema nisiseme kwamba yuko guest sasa.
gesti?
Wewe nani na wewe?
Gesti, si ulisema walikufunga jana wewe?
Mke wangu huyu achana naye. Huyu ni mbea huyu mke wangu. Wewe
Yaani ulilala gesti.
Ah.